Edwin Balua mlangoni mikononi mwa Engineer Hersi wa Yanga FC. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutendi kwa sasa ni kuhusiana na Edwin Balua, winga machachari wa klabu ya Simba, winga wa kimataifa wa timu ya taifa ya Tanzania. Edwin Balua wengi wanapenda kumuita Bale kulingana na uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira iliyokufa, free kick, faulo, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kukaba na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi za mwisho vimemsisimua na kumshawishi na kumvutia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ally Said, ambaye yeye ameweka wazi kwamba anavutiwa kuja kufanya kazi na winga huyo wa Simba. Edwin Balua ni miongoni mwa maingizo mapya ya klabu ya Simba kwa msimu uliopita katika dirisha dogo akitokea Tanzania Prisons akiwa anatumia mguu wa kushoto. Amekuwa ameonyesha uwezo mkubwa ndani ya klabu ya Simba, jambo ambalo Engineer Hersi Said kupitia moja kati ya interview yake kubwa aliyoifanya hivi karibuni kuweka wazi kutamani kufanya kazi siku moja na winga huyo wa kushoto mwenye uwezo mkubwa wa kupiga mipira ile ya adhabu. Engineer Said aliweka wazi kwamba Edwin Balua ni moja kati ya wachezaji bora na wanaochipukia na wamekuwa wakimvutia kwa jinsi ambavyo amekuwa akicheza, jambo ambalo linamshawishi siku moja kutamani kufanya naye kazi. Kama ambavyo mnafahamu, Engineer Hersi Said pia alishawahi kuweka wazi kutamani kufanya kazi siku moja na Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba na kufanikiwa kumpata katika msimu huu. Hivyo hii inatoa ishara huenda ipo siku moja Edwin Balua akatoka Simba na akajiunga na klabu ya Yanga, kwa kuwa Engineer Hersi Said popote pale ambapo amekuwa akiweka nia ya kumtaka mchezaji basi mara chache sana kumkosa. Na hii ni habari mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamekuwa wakimuunga mkono rais wao kulingana na mafanikio makubwa ambayo ameweza kuwapa. Edwin Balua faida yake kubwa, uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha unalingana kwa kiasi na baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wamekuja kuchukua fedha za kigeni bure bure, lakini Edwin Balua yeye amekuwa akionyesha uwezo mkubwa. Edwin Balua ndani ya klabu ya Simba ana mkataba wa miaka 2, lakini pia ukiwa na maslahi ya kawaida kulingana na kwamba ndio msimu wake wa kwanza ndani ya klabu ya Simba. Hivyo huenda klabu ya Simba wakisikia taarifa hizi huenda wakamboreshea mkataba wake na kumpa mkwanja wa maana kwa maana ya signing fee nyingine, lakini pia na mshahara mnono. Lakini kwa upande wa Edwin Balua anatakiwa kuendelea kukaza, kwani kutamaniwa na Engineer Hersi Said sio jambo dogo, kwani hiyo ni kulingana kwamba ameonyesha uwezo mkubwa. Na kwa upande wa klabu ya Simba ambacho anatakiwa kukifanya ni kuendelea kuboresha maslahi ya winga huyu ili kuendelea kumbakiza, kwani tayari wengi wameshaanza kumnyemelea kulingana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha Edwin Balua. Edwin Balua mpaka sasa ndani ya klabu ya Simba amefunga bao moja, lakini pia akiwa na assist moja. Lakini msimu uliopita chini ya kocha Abdullah Benchika aliweza kukosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba, lakini mara baada ya Simba kumkabidhi timu kocha wa muda Mgunda, Pep Guardiola mnene, mzee wa boli litembee, aliweza kumpa nafasi ya kucheza Edwin Balua na wengi wakaanza kumwamini Edwin Balua, na mwisho wa siku kwa sasa mchezaji huyo amekuwa akionyesha uwezo mkubwa ambao unawavutia vigogo kama klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutaka kumsajili. Lakini kama Edwin Balua, Engineer Said atakamilisha mpango wake, hata kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Simba kujiunga Yanga, kwani kuna baadhi ya wachezaji wengi huko nyuma waliweza kutoka Simba na kujiunga Yanga, wachezaji kama Amri Kiemba, wachezaji kama Asmani Lichuji, wachezaji kama Kelvin Yondani Kiduku, Cotton Juice beki huyu wakati. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine wengi kama Emmanuel Okwi alitoka Simba akaja akajiunga na klabu ya Yanga. Juma Kaseja alishawahi kutoka Simba akajiunga Yanga. Deogratias Munish Dida alitoka Simba akajiunga Yanga. Batezi alitoka Simba akajiunga Yanga. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao walishia kutoka Simba na wakajiunga Yanga. Hivyo kama Edwin Balua atakamilisha dili huko mbeleni au Engineer Said atafanikiwa kumpata, sio mchezaji wa kwanza, kwani Clatous Chota Chama msimu ulioisha tu ametoka Simba na amejiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo wananchi, Engineer Said anavutiwa na Edwin Balua. Huo ni ujumbe kwa mashabiki wa klabu ya Mnyama kwamba mchezaji wao Edwin Balua anamendewa au anamezewa mate na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye anataka kuifanya klabu ya Yanga kuwa klabu tishio ndani ya bara la Afrika lakini pia ndani ya Tanzania, kwani ameweka wazi msimu huu malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na malengo yake ni kuona Young Africans ikiwa inatawala soka la Tanzania kwa muda mrefu. Ukiachana na Edwin Balua, pia Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba msimu huu kuna wachezaji wawili muhimu ambao walikuwa wanataka kuwasajili amewakosa, na atahakikisha katika dirisha dogo anawarudia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaiboresha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ili kuweza kufanya vyema katika michuano ya kimataifa, na akiwapata wachezaji hao basi ana uhakika kwamba timu hiyo inaweza kufika mbali na kufanya maajabu makubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, lakini pia bila kusahau ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano mingine ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans inashiriki kwa msimu huu. Young Africans wamepangiwa kukutana na timu ya CBE, Commercial Bank of Ethiopia, katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kusaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kisha hatua ya robo finali, nusu finali na ikiwezekana mpaka finali. Katika michezo hiyo miwili ambayo Young Africans itacheza katika kuwania kufuzu hatua ya makundi dhidi ya CBE kutoka Ethiopia, klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wameomba kutumia uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar ili kuweza kutumika katika michezo hiyo ya kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi. Ikumbukwe klabu ya Yanga wanacheza ikumbuke klabu ya Yanga walikuwa wanatumia uwanja wa Azam Complex Chamazi pale kwa ajili ya michuano yao ya kimataifa, lakini pia katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara ambapo Young Africans wanatumia uwanja wa Azam Complex ukiwa kama ni uwanja wao wa nyumbani, na katika michezo miwili iliyopita dhidi ya AS Vitalo kutoka Burundi wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 10-0. Mchezo wa kwanza wakishinda kwa mabao 4-0, mchezo wa pili wakishinda mabao 6-0 na jumla ya kufunga mabao 10 na kukusanya shilingi milioni 50 ya bao la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo aliweka shilingi milioni 5 kwa kila bao. Yanga wakafunga mabao 10 wakajikusanyia milioni 50. Hivyo klabu ya Yanga mara baada ya kutumia uwanja wa Azam Complex sasa wameomba shirikisho la mpira Zanzibar kuwaruhusu kuweza kuutumia uwanja wa Amani katika michezo miwili inayofuata ya kufuzu kwenda katika hatua ile ya makundi. Lakini mchezo mmoja tu ndio utafanyika nyumbani, basi utakuwa ni visiwani Zanzibar, lakini mchezo wa pili Young Africans watalazimika kusafiri kwenda kule nchini Ethiopia. Lakini habari njema kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni kwamba wao wataanzia ugenini nchini Ethiopia kisha watamalizia nyumbani ambapo ndo wameomba uwanja wa Amani uwe uwanja wao wa nyumbani. Hii ni Spoga Online, endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.